Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Dominika ya leo tunaadhimisha Dominika ya Pentekoste. Ni sikukuu ya Bwana, ni sherehe ya waumini wote ulimwengu. Waumini wote, ni sikukuu yetu, ni sikukuu ya walei. Pentekoste, kanisa linaanza. Bwana Yesu Kristo anakutana na mitume, anawasalimia, anawaambia amani iwe kwenu. Akawavuvia na kuwaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo leo ni siku ambayo kanisa linapokea zawadi hiyo ya Roho Mtakatifu mfariji, anayetuunganisha, anayetufanya tutekeleze wajibu wetu vizuri, anayetuonyesha upendo. Na sisi kwa sababu ya Roho Mtakatifu tumeweza kutenda na kushika imani yetu vizuri na kutekeleza wajibu. Kwa hiyo sikukuu ya leo ni sikukuu ya walei. Kwa hiyo wote tunawapongeza, tujipongeze wote walei. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Yohane sura ya 20 aya ya 19 mpaka 23. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomuona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akisha kusema hayo, akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Neno la Bwana. Leo ni sikukuu ya Pentekoste, ni sherehe ya Bwana.
Katika mwaka mzima sikukuu kama hizi tunazo 6 kwa mwaka. Ya kwanza tuliadhimisha Dominiki iliyopita ni ya kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristu, kupaa. Ya pili ni ya Pentekoste. Ya tatu ni ya Ekaristi Takatifu. Ya nne ni ya Utatu Mtakatifu. Ya tano ni ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Na ya sita ni ya Yesu Kristu Mfalme. Kwa hiyo tunazo 6 kwa mwaka mzima. Kwa hiyo Dominika ya leo ni ya Pentekoste ambayo ni Dominika ya walei wote ulimwengu mzima. Kanisa linaanza. Ukiuliza swali hivi kanisa lilianza lini, mjibu tu kwamba kanisa lilianza katika siku ya Pentekoste. Tulipokea Roho Mtakatifu ambayo ni zawadi kutoka kwa Mungu. Zawadi hii inatokana, mnakumbuka Dominiki iliyopita ya kupaa kwa Bwana Yesu Kristo alipaa mbinguni, alienda kupokea tuzo kwa sababu ya kazi aliyoifanya nzuri duniani ya kumkomboa mwanadamu. Lakini vile vile alipaa mbinguni ili apokee kiti cha utawala. Na alituambia kwamba vile vile ni faida kwenu mimi kupaa mbinguni, kwa sababu anaenda kutuandalia makao. Nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi. Ndio maana jambo hilo ndugu zangu hatuogopi. Duniani tunapita. Unapoaga dunia na unamwamini Yesu, ni katika Yesu tunamuona Mungu. Kwa hiyo jambo hilo linatupatia matumaini makubwa kwamba Yesu amepaa kwenda kutuandalia makao kule mbinguni. Na ndio maana tukifa, tukibatizwa katika Yesu, tukiishi Kristo wetu katika Yesu, basi tunapata makao ya milele kule mbinguni. Lingine alituambia kwamba ninaenda ili nimtume Roho Mfariji, Roho Msaidizi, Roho Mtakatifu, ambayo ni sikukuu ya leo. Kanisa linapokea Roho Mtakatifu kwa sababu ni zawadi kutoka kwa Mungu, na Yesu ameahidi hivyo alipopaa mbinguni. Sikukuu ya leo ya Pentekoste, ndugu zangu, ina historia yake na ni ndefu kweli, tangu Agano la Kale. Na neno hilo Pentekoste asili yake linatoka katika kabila la Kiyunani, wale Wayahudi wa zamani. Pentecost. Katika mazingira ya mwanafunzi, wale ambao wanapenda hesabu, nikisema Pentagon anatabasamu kwa sababu anajua. Square, rectangle, semicircle, square, vitu vya aina hiyo ni lugha ya hesabu. Kwa hiyo unaposema pentagon, ni ule mchoro ambao una pembe tano. Na kule Marekani mnakumbuka mwaka 2011 walikuwa na jengo zuri lina pembe tano zuri kweli kule Marekani, gorofa refu kweli la kibiashara lilipigwa na wengine, mnawakumbuka wakina Osama, liliwekwa chini. Kwa hiyo Pentagon, Pentecost. Pentecost ni siku ya 50. Maana yake ndiyo hiyo. Tunapoadhimisha sikukuu ya Pentekoste, maana yake ni siku ya 50 baada ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na siku ya leo tunakamilisha kipindi cha Pasaka. Tunaingia kwenye kipindi cha kawaida cha mwaka. Na siku ya leo mshumaa wa Pasaka huu, kanisa lolote duniani la ulimwengu tunautoa kwa heshima na kuhifadhi katika sehemu inayofaa. Mshumaa wa Pasaka utatolewa makanisa yote kuanzia siku ya leo. Tunakamilisha. Utakuwa unaonekana katika ubatizo, labda msiba, tuna mazishi, unaonekana, tunaurudisha, lakini rasmi unatolewa leo kwa heshima. Pentecost. Kwa hiyo sikukuu ya Pentecost hii ilikuwaje zamani? Wayahudi walikuwa wanaadhimisha sikukuu hii ya Pentekoste katika sehemu tofauti, lakini walikuwa na maana hii kwamba wenyewe walikuwa wanamshukuru Mwenyezi Mungu. Pentekoste ya zamani ilikuwepo, walikuwa wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, shukrani ya mavuno, kama tunavyofanya sasa hivi. Kanisa la ulimwengu Waumini wanatoa shukrani ya mavuno. Jambo hilo sio geni. Na leo nitawasomea tarehe 28, 29 tunafanya shukrani ya mavuno sawa parish ya Bomani. Tena ninapendelea misa za asubuhi saa 1, saa 2, siku mbili tunakuwa tumemaliza. Kumbe historia yake ndiyo hiyo. Watu walimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya mazao. Mwenyezi Mungu anatujalia mambo mengi, anatujalia mvua na nini, lakini kwa ajili ya kumrudishia Mungu asante kwa chakula, tunarudisha shukrani ya mavuno. Waliadhimisha, walimtolea, ilikuwa sherehe kubwa. Lakini vile vile iliambatana na sikukuu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupokea amri za Mungu, ambapo Musa alipewa kule katika mlima wa Sinai. Kwa hiyo walimshukuru Mwenyezi Mungu. Pia ilikuwa sikukuu kubwa, kumbukumbu ya kupokea amri za Mungu Musa alipewa kule mlimani, kwa sababu waliona kwamba huo ndio mwongozo mzuri. Walikuwa wamejichanganya, wengine walikuwa wanaenda katika nje ya ule utaratibu wa Mungu, kuabudu miungu mingine, kulalamika, kunungunika. Lakini walipopewa zile amri zikawa mwongozo wa watu wa Mungu, wana wa Israeli, ili watembee katika njia iliyo sawa. Na ndio maana walimshukuru Mwenyezi Mungu, wakatoa sadaka zao, wakafanya na sherehe. Sadaka walichinja ng'ombe, kondoo, mbuzi, na ile damu Musa aliichukua akawanyunyizia watu damu hiyo, ikawa ishara ya kufunga agano na Mwenyezi Mungu kwamba sisi tutakuwa watoto wa Mungu na Mungu atakuwa baba yetu, hatutamwacha. Na ndio maana katika ubatizo tunajikumbusha, tunamkataa shetani na mambo yake yote na hila zake zote, na yote tunayakataa yake shetani. Kwa hiyo tunafunga agano na Mwenyezi Mungu. Ubatizo unatufanya tufunge agano na Mwenyezi Mungu. Na wale wana wa Israeli kwa kupokea amri hizo walitoa sadaka, wakafunga na agano na Mwenyezi Mungu kwamba sisi tutabaki watoto wa Mungu, hatutamwacha hata siku moja, na tutafuata njia ile ile ya kimungu katika amri zake. Ilikuwa Pentekoste hiyo. Kwa namna nyingine ilikuwa kumbukumbu pia Pentekoste ya zamani Wayahudi, ilikuwa kumbukumbu ya majuma au kumbukumbu ya vibanda. Na wenzetu wale wanaendelea. Unapoona wiki ya vibanda ya majuma, ni hiyo ya zamani ya Pentekoste ambayo wanaiadhimisha mpaka leo. Wenzetu wale jirani wanafanya hivyo, wanafanya kwa wiki nzima, lakini hiyo ni Pentekoste. Pentekoste hiyo ambayo leo kwa kweli ni ya kwetu kikanisa, imechukua sura nyingine. Yesu amebadilisha ile ya zamani. Kanisa linapokea zawadi ya Roho Mtakatifu. Kanisa linapokea zawadi hiyo ambayo Yesu mwenyewe aliahidi alipopaa mbinguni. Tumesikia somo la kwanza na katika Injili namna walivyopokea zawadi hiyo ya Roho Mtakatifu. Walikuwa wameketi kwa hofu ya Wayahudi. Upepo mkali tena wenye kasi unakuja unavuma, lakini walipoangalia haukuona hivi kinachoendelea ni nini, lakini wanasikia upepo mkali unazunguka. Muda ule ule ndimi za moto. Kwetu ndugu zangu kikanisa, Yesu Kristo alipokutana nao anawaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu, pokeeni Roho Mtakatifu. Tunapokea Roho Mtakatifu kwa nguvu hizo hizo, ni nafsi ya tatu ya Mungu. Nilikuwa nasikiliza clip fulani, kuna mlokole fulani hivi sitamtaja, alisema jamani, wanaosema Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu hayupo. Nilikuwa namcheka kweli. Nilicheka kweli. Hakuna miungu, sijui hakuna Mungu au wako watatu eti Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu hayupo. Nilikuwa namcheka kweli kweli, kwa sababu ajua kwamba katika mambo ya Mungu kuna fumbo, kuna vitu vingine ambavyo huwezi kuvieleza. Kuna vitu vingine tunavipokea kwa imani. Fumbo la Mwenyezi Mungu linakuwa kubwa juu ya kiwango cha kuelewa kwa binadamu. Fumbo la Utatu Mtakatifu ni fumbo, tena ni sikukuu ya Bwana. Ni nafsi, Mungu mmoja katika nafsi tatu. Ni fumbo. Tukijaribu kueleza kama yule ambaye ameshindwa, na sisi tutashindwa. Lakini kinachotusaidia ni imani. Unapoweka imani yako katika mambo ya Mungu, Unakuwa mwelewa zaidi katika kuishi Ukristo wako na kumjua Mungu. Tusiwe wabishi sana katika mambo ya Mungu, kwa sababu mambo ya Mungu ni makubwa, ni fumbo. Mambo mengine ni fumbo, ni ngumu sana kuelewa. Wale watu kwa mfano walinena kwa lugha mbalimbali kutoka katika nchi tofauti, Kapadosia, Ureno, sijui Misri, sijui wapi, lugha kama ulivyosikia masomo. Lakini jambo hili walikuwa wananena makubwa ya Mwenyezi Mungu, walishangana wenyewe, mbona tulikuwa tunawasikiliza? Kila mtu alikuwa ananena kwa lugha yake, lakini cha ajabu tulikuwa tunawaelewa. Huo ni mfano mzuri, fumbo la Mungu. Sisi kinachotuunganisha ndugu zangu, leo nitakutesa mimi, sijazoea kukaa. Mimi nimezoea kuwa huru na watu wangu, na waangalia, naangalia wale ambao hawajasali nini, nakaa kimya hivyo hivyo, nafanyaga hivyo. Mimi ninapotembea tembea hivi naangalia, nina macho. Nani hajasali leo? Nani? Nafanya. Kwa hiyo fumbo la Mwenyezi Mungu ni gumu kulielewa. Tutumie tu imani yetu kwamba sisi kinachotuunganisha ni Kiswahili. Lakini kila mtu akianza kunena kwa lugha yake, Mkerewe, Msukuma, Mhaya, Mjita, Mwani, nani, anayeelewa ni Mungu. Hapo ndo tuone utajiri wa Mwenyezi Mungu. Muumini yote anaweza kwenda kwa padri ambaye hajui lugha, lakini anaenda kwenye kiti cha huruma, anaenda kwenye kitubio, padri hajui, lakini Mungu ndiye anaye. Ndio maana tunafanya hivyo, ni fumbo hilo. Mungu ndo utajiri ni wa Mungu. Sisi binadamu ni watoto tu. Kila mtu ana lugha yake, na ndio maana wale walinena kwa lugha ambayo walizaliwa nayo, walinena tu wakaelewana. Fumbo. Ulimi. Ulimi kazi yake ni kutofautisha kizuri na kibaya. Ulimi kazi yake ni kuona kilicho kitamu na kichungu. Ulimi kazi yake ni kuongea, kuongea tena mazuri. Mabaya sio kazi ya Roho Mtakatifu hiyo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaingiliaje hapo? Roho Mtakatifu anatusaidia kutofautisha mambo mazuri, tunatenda mazuri. Ukiona muumini anafanya kazi nzuri, ni mtu mwema, huyu anaongozwa na Roho Mtakatifu. Ukiona na kunenea mazuri na kukutetea, huyu anaongozwa na Roho Mtakatifu. Na mara nyingi tunasema hivi, jamani, tuwe tunasaidiana. Ukiona mtu anasema vibaya, wewe unamjua, mtetee. Uongozwe na Roho Mtakatifu, mlinde mwenzio, tunalindana. Mungu Baba anatuunganisha. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kuunganisha watu wake. Tunaunganishwa, tunalindana. Kwa hiyo umlinde mwenzio. Unapofanya hivyo, unatumia kipaji hicho cha Roho Mtakatifu. Kwa bahati mbaya, shetani anaingilia pale. Tunakimbilia mabaya. Unakimbilia kumsema mwenzio vibaya. Roho Mtakatifu hayuko huko kwenye mabaya. Unapomtakia mwenzio mabaya, sio kazi ya Roho Mtakatifu hiyo, ni kazi ya shetani. Tunapaswa kulindana. Ndio maana siku ya leo Roho Mtakatifu anatuunganisha. Siku ya leo tunaadhimisha sherehe ya muungano wa kanisa. Tunapomshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya Roho Mtakatifu, vile vile tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuunganisha kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Kuna mtakatifu anaitwa Ireneo, amejaribu kutoa mfano hivi Roho Mtakatifu anawaunganishaje watu. Anasema kwamba ni kama unga, mama anataka kutengeneza mkate, lakini unga tu hauwezi kutengeneza mkate. Katika unga atawekamo maji kidogo na viungo na nini, alafu ule unga utashikamana. Kule kushikamana ni Roho Mtakatifu. Yaani kule kushikamana ni kama mfano wa Roho Mtakatifu, kwamba tumepokea Roho Mtakatifu, tumetoka katika makabila tofauti, katika mazingira tofauti, lakini Roho Mtakatifu kwa njia ya ubatizo na kipaimara tumeunganishwa, tumekuwa kitu kimoja. Na ndio maana mama kanisa anajaribu kutuunganisha kwa neno. Bwana Yesu Kristo katika Injili anasema kwamba nendeni ulimwenguni, muhubiri Injili kwa watu wote. Tunatumia kazi hiyo, zawadi hiyo ya Roho Mtakatifu Kunena, kuhubiri, kutangaza, tunainjilisha. Na ndio maana katika ubatizo unatufanya sisi tutumwe. Tunabatizwa katika jina la Yesu, lakini ubatizo huo unatufanya tutumwe. Tunatumwa. Tunatumwa wapi? Tunatumwa kuhubiri Injili. Tunatumwa kuinjilisha. Tuna wajibu wa kuinjilisha dunia nzima. Ni kazi hiyo ya Roho Mtakatifu. Tunaunganishwa katika hiyo. Kwa hiyo Dominika ya leo vile vile tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa muungano. Na ndio maana katika mambo ambayo kanisa linakuwa maarufu ni ule muungano, umoja. Umoja wa kanisa ni mkubwa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa umoja wetu. Na ndio maana katika umoja wetu huu unatufanya tufanye kazi kwa pamoja. Kanisa linashirikiana kwa pamoja. Na leo tunaye mjumbe. Hivi mgeni wetu yuko wapi? Anaitwa Stanislaus Makoye. Ndugu Makoye, hebu simama. Aha, naomba tumkaribishe huyu, tumshangilie kidogo. Huyu ndugu Makoye huyu Stanislaus anatoka parokia ya Ngoma. Ni mjumbe wetu siku ya leo. Leo ni sikukuu ya walei. Ni mjumbe huyu kutoka jimboni. Yaani parokia ya Ngoma, lakini ametu. Na hapa kuna baadhi waumini wetu, viongozi wetu wameenda. Mwingine ameenda Katoro, nani huyu ameenda Katoro? Kasansiro ameenda Katoro na Mlaya ameenda Ngoma Mtimba. Wametawanyika hivyo parokia zote za jimbo. Na ndani ya parokia utaratibu umekuwepo. Tunawapeleka watu wetu kwenye South Parish. Na South Parish pia wanawapeleka kwenye vigango. Siku nzima, siku ya leo ya Pentekoste, tumesambaa wote makanisa yote kutoa ujumbe wa Pentekoste, kuonyesha ule umoja na upendo na kuwakumbusha watu kwamba tutumie zawadi tulizopewa na Mwenyezi Mungu tuweze kuhubiri Injili. Injili. Kwa hiyo mjumbe wetu karibu sana. Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu tunatumia ulimi. Tutumie ulimi kutangaza Injili ya Bwana. Wale mitume baada ya upepo mkali ulimi ulifanya kazi, wakanena. Na sisi huo sio wa kutukana watu. Maana kuna wataalamu wengine wanatukana kweli na wanafahamika kwenye mitaa. Kwenye mitaa, kwenye jumuiya kuna watu wataalamu wa matusi. Sio kazi ya Roho Mtakatifu hiyo. Sio kazi ya Roho Mtakatifu. Tena tuache kabisa. Sio jambo jema kuwatukana watu. Wanaona wakina mama anaagiza maneno kwa jirani. Ni kazi ya Roho Mtakatifu hiyo. Hata kama mtu amekukosea, wewe ni mtu mzima, mtu mzima hivi kweli huu ni umri wa kugombana na mtu? Kazi ya watoto darasa la 3, la 4, la 5 wanagombana shuleni, vitu vya kawaida yanaisha. Tena watoto wanapatana haraka. Lakini mtu mzima tunashangaa, mtu mzima anamchukia mpaka maneno makali kwa watu wengine kwenye mtaa. Umri wako sasa hivi unatukana watu, unagombana na watu. Naomba tubadilike kuanzia leo. Roho Mtakatifu tumwache afanye kazi. Na ndio maana ushauri wa leo kwamba waumini mnaalikwa mjiachie, mumpe nafasi Roho Mtakatifu aingie ndani ya moyo wako ili akuongoze uweze kutenda mazuri, uweze kuwa na upendo kwa watu na utekeleze wajibu wako vizuri. Tunapaswa kuunganika, tunapaswa kujengana, tunapaswa kutekeleza wajibu wetu vizuri, tunapaswa kufanya maendeleo. Kinyume chake sio kazi ya Roho Mtakatifu hiyo. Tubadilike ndugu zangu, tumpe nafasi Roho Mtakatifu afanye kazi yetu vizuri. Ninyi ambao mnafanya kazi, mumwache Roho Mtakatifu awasaidie mfanye kazi zenu vizuri. Na hapa tunaweza kurudi hata kwenye sikukuu ya Mei Mosi, wafanyakazi wote, Roho Mtakatifu awasaidie wote, wakulima wote, na kazi zote ambazo tunazifanya katika familia zetu, tumwachie Roho Mtakatifu aingie, atekeleze wajibu wake vizuri ndani mwetu. Tufanye kazi vizuri, tuongozwe na Mwenyezi Mungu vizuri, kuliko mambo mengine ya kuchuki, kutukana, wivu na nini. Hiyo sio kazi ya Roho Mtakatifu, sio. Kwa kazi ya Roho Mtakatifu ni kunena yaliyo mazuri. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kuhubiri Injili. Yesu anatuambia nendeni ulimwenguni muhubiri Injili kwa kila kiumbe. Atakayeniamini na kubatizwa atapata uzima wa milele. Ni kuhubiri Injili. Roho Mtakatifu atusaidie katika hilo. Pamoja na ulimi, moto. Moto kazi yake ni nini? Moto kazi yake Ni kusafisha. Wale ambao mmewahi kuona dhahabu inapatikanaje na dhahabu inasafishwa tena kwa moto. Moto unasafisha vitu vingine vinakuwa safi. Lakini moto vile vile unatufanya kuwa na kuondoa ubaridi. Moto unatusaidia kuona. Moto kawaida kabisa ndio hiyo. Lakini sasa Roho Mtakatifu anaingiliaje hapo? Wale walikuwa ndimi za moto. Moto unatufanya kuwa na upendo. Unatuletea Roho Mtakatifu anatuletea joto la upendo. Waumini tunapendana, tunafanya kazi kwa pamoja. Ni kazi ya Roho Mtakatifu hiyo. Ukiona muumini mwenzio ameonyesha upendo kwako, ujue tu kwamba hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mwaliko wa leo, tupendane. Tujitahidi kupendana ndugu zangu, kwa sababu mtu akimpenda mwenzie maana yake huyu ni mwana wa Mungu. Ni mwana wa Mungu. Tukubali kuwa wana wa Mungu kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, tupendane. Kwa sababu joto la upendo ambalo la Roho Mtakatifu limetushukia. Upendo. Joto hilo linatufanya pia tuone mwanga, utuangazie sisi kuona. Tunaalikwa ujumbe wa leo kwamba tuone, tuangalie mambo mazuri, tuangalie njia zetu ziwe nzuri. Mwanga, tutoke kwenye giza, tuone mazuri, tushauriane. Hapo hata malezi yanaingilia. Tuwe na malezi mazuri. Unapomlea mtoto wako vizuri, maana yake unamuonyesha njia. Huo ndo mwanga. Wazazi na waomba tujitahidi kuonyesha watoto wetu, vijana wetu. Vijana tunawapongeza sana. Jana tulikuwa Kasamwa. Naomba tuwapongeze vijana. Yani vijana wetu wameonyesha upendo, wamefanya mazoezi na nini, na jana tarehe 18 tulienda Kasamwa. Walipiga mpira. Mlipataje? Walishinda moja. Walipa moja, majibu 1-0. Na ulikuwa kweli mpira kweli kweli, sio mchezo. Na hata ile moja niliona alipata kwa kubahatisha kwa kweli. Maana walisimama na wenyewe walisimama kule. Hebu tuwapongeze kidogo. Upande wa wasichana sasa. Wasichana ninyi mnapaswa kufanya mazoezi. Hamkuwahi kufanya mazoezi hapa. Ndio maana mlishindwa. Ndio. Na ninyi wenyewe mlikiri kabisa jana, kwa kweli Father hatukufanya mazoezi. Lakini tuliwatangazia mapema kwamba tarehe 18 tunaenda Kasamwa. Wenzenu wavulana wanaenda Sima, wanaenda Isung'ang'olo, wanaenda kujaribu Mtunduru, wanaenda, walikuwa wanafanya kila siku. Wakashinda. Mazoezi yanakufanya uwe mshindi. Huwezi kufanikiwa. Kila kitu kinahitaji mazoezi. Hata ukiwa mwanafunzi usipojiandaa unafeli mtihani. Hata kwaya msipofanya mazoezi mnafeli, hamwezi kuimba. Na sasa hivi tunaenda kwenye maandalizi ya kwenda kwenye hija. Kwaya ya muungano, mfanye mazoezi mapema. Msipofanya mazoezi mtakuwa wa mwisho. Maana jimboni tuna parokia ngapi sasa hivi? 30 na. Kwa hiyo Bomani msipofanya mazoezi tutakuwa wa 30 na. Lakini mkifanya mazoezi kwa msaada wa Roho Mtakatifu tutaweza kuwa hata watano hivi, wanne hivi, sio mbaya. Ni kwa sababu ya mazoezi. Tena tuwaombee, ukifanya mazoezi na faulu. Kila jambo linahitaji mazoezi. Usipofanya kazi huwezi kufanikiwa kwa chochote kile. Tunahitaji kufanya kazi, tunahitaji kufanya mazoezi, tuzoee. Hata masomo waliotusomea leo wamesoma vizuri ni kwa sababu wamefanya mazoezi. Unapofanya hivyo, kazi ya Roho Mtakatifu inakuwepo. Kazi ya Roho Mtakatifu inakuwepo kwa yule ambaye anafanya mazoezi, kwa sababu ni kipaji. Somo la pili hilo tumesikia kwamba Mtume Paulo waraka wa kwanza kwa Wakorinto ametuambia hivi, jamani, kila mtu ana karama yake, lakini Roho ni yule yule, Mungu ni yule yule. Tumepewa vipaji, wengine kuimba, wengine kunena, wengine miujiza mbalimbali, wengine yani, lakini tunafanyaje? Tuvitumie vizuri kwa ajili ya faida ya wengine. Kila mtu atumie kipaji chake alichopewa na Mwenyezi Mungu, tupate faida wote. Leta faida kwa watu wengine kwa kutumia kipaji chako. Unajua umepewa kipaji fulani, usijifiche, vinginevyo utakipoteza. Ukifanya hivyo, Roho Mtakatifu anatenda ndani yako. Na ndio maana wale mitume katika Matendo ya Mitume walifanya kazi, lakini Mungu, wakina Paulo walihangaika mpaka kufungwa, lakini sauti ilikuwa inakuja, usiogope, niko pamoja na wewe. Anayetenda Mwenyezi Mungu anakuwa pamoja na yeye. Tusiogope kutenda kazi kwa pamoja. Waumini, siku ya leo ya wale mwaliko, tusiogope kutenda kazi za kanisa. Utekelezaji wetu uwe mzuri, kwa sababu ni kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Daima tumwalike Roho Mtakatifu atuongoze, tutende, tuweze kufanikiwa. Mwenyezi Mungu awe pamoja na sisi. Na ndio maana katika utekelezaji wetu ujumbe atatuambia, nimwambia tena dakika 3, kwa sababu mambo mengi nimeyasema hapa. Aseme tu mambo ya utekelezaji wa kitaifa. Kitaifa kuna Ekaristi Takatifu, aseme kidogo. Tunapaswa kutekeleza hilo. Alafu wa kijimbo mambo yapo, kuna kituo cha wale, kituo chenu, hiyo ni mali yenu wale, muifanyie kazi. Kuna baadhi ya parokia hawatendi. Wale tuhamasishane, tujenge kituo chetu, ni kwa ajili ya maendeleo, ni sehemu ya uinjilishaji. Kituo hicho ni cha wale, tusikiache, tutende hilo. Naomba Stanislaus uliongelee. Lakini vile vile kuna jubilei ya Baba Askofu mwezi wa 8. Pamoja unapoongelea jubilei ya Baba Askofu, ongelea juu ya Bomani, nyumba ya mapadri, kwa sababu baadhi ya maaskofu watafikia hapa. Hii ni kazi ya wale. Roho Mtakatifu atuongoze. Jiulize, nyumba hii imefikia wapi? Imefikia wapi? Nifanye nini? Mkono wangu uko wapi katika mazingira haya ya kuwapokea wageni? Mkono wangu uko wapi katika kujenga parokia? Mkono wangu uko wapi? Roho Mtakatifu ameniongoza vipi ili niweze kuchangia na wenzangu kujenga parokia yangu? Huu ni mwaka nafikiri wa 7. Au naenda na watu. Kuna baadhi yenu mko wazuri katika maendeleo. Fahamu. Kuna baadhi yenu yao, yani anajificha, akitembea na yeye anatembea. Tabia hiyo sio ya Roho Mtakatifu. Wengine tunaongozwa na shetani hapa. Hana maendeleo yoyote. Ni wale ambao wanaona mtu amepiga maendeleo mazuri katika familia yake, yule ambaye ni wa shetani anamchukia. Sio Roho Mtakatifu huyo. Mimi napenda waumini kuwa na maendeleo mazuri hata katika familia zetu. Unapokuwa na maendeleo mazuri katika familia na kanisa ni hivyo hivyo, moyo wako daima uwe positive katika maendeleo. Ndio maana katika ujumbe nimeusoma vizuri kuna sehemu kwamba waumini tutekeleze wajibu wetu, wajibu kwa Mungu, kwa umma na kwa kanisa. Wajibu. Tukifanya hivyo ndugu zangu, kwa ujumla tutakuwa na maendeleo. Ni kazi ya Roho Mtakatifu hiyo. Tutende. Kwa hiyo naomba ujiulize, siku ya leo ni sikukuu yako. Wengine hamjatoa hata ada ya mlee, zero. Mwaka jana hakutoa, ni mlee huyu. Mwaka huu mwezi wa 5 huu hajatoa, ni mlee. Anajiita mlee, amebatizwa, ni mlee, anashiriki katika kuinjilisha, lakini sio hai, kwa sababu ada inakufanya wewe kuwa hai. 1000 tu ndugu yangu kwa mwaka, 1000 tu. Huna aibu? Mlee zaka utoi, aibu hiyo. Wenzako wako kwenye korido wanatoa kwa mwezi, wanatoa, wanamtolea Mwenyezi Mungu shukrani. Hiyo ni sehemu ya Pentekoste. Kazi ya Roho Mtakatifu ndio hiyo, ni kutekeleza wajibu wako, sio usukumwe. Wengine tunasukumwa tu. Tungefikia sehemu ambayo tunatenda bila kusukumwa, kanisa lingekuwa na maendeleo makubwa. Mimi naona michango mingi katika kanisa hili, sio bomani tu, tunasuguana na ni kama tumezoea. Ninyi mnataka mtu usukume, rudi, vuta matusi ndo atoe. Hiyo sio tabia nzuri. Mimi napenda muumini ambaye anajitoa kwa hiari, anaona umuhimu wake, ni anapasa kutegemeza kanisa, napasa kufanya hivi kwa wenzangu.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.